Tukaangazie kuhusiana na jamii yetu pamoja na swala zima la watoto wenye uziwi. Changamoto wanazokabiliana nazo ni nyingi na ni vigumu kuelewa kwa wakati mwingine au watu wengine.
Moja ya changamoto kubwa zaidi ni upatikanaji wa elimu bora na ushirikishwaji katika jamii. Rukia Muhammad, mwanamfalme huyu, ametuandalia taarifa ifuatayo.
Katika jamii yetu watoto wenye uziwi wanakabiliwa na changamoto nyingi ambazo zinaweza kuwa vigumu kuelewa kwa wengine. Moja ya changamoto kubwa zaidi ni upatikanaji wa elimu bora na ushirikishwaji katika jamii. Kwa mujibu wa TAMISEMI, hadi sasa Tanzania ina shule za watoto wenye mahitaji maalum zisizopungua 40 na ni kwa Tanzania bara na Zanzibar. Shule hizi zinajumuisha taasisi zinazoshughulika na wanafunzi wenye mahitaji mbalimbali ya kielimu kama vile watoto wenye ulemavu wa viungo, viziwi, uono hafifu na wanafunzi wenye usonji. Wiki ya kimataifa ya viziwi inaadhimishwa kila mwaka wiki ya mwisho ya mwezi Septemba. Huku Tanzania kilele cha maadhimisho ya wiki hii yanafanyika huko Shinyanga. Tutumie fursa hii kujadili na kuelewa changamoto zinazowakumba watoto wenye uziwi ili kuangalia ni yapi yafanyike katika jamii zetu kuleta mabadiliko. Miongoni mwa changamoto ambazo bado zinahitajika kufanyiwa kazi ni pamoja na upungufu wa shule za watoto wenye mahitaji maalum na miundombinu bora na salama itakayowezesha watoto kujifunza wakiwa shuleni na pamoja na walimu wenye mafunzo ya kutosha. Hii hufanya watoto kushindwa kuelewa masomo yao ipasavyo kutokana na uwepo wa walimu wasio na uwezo. Changamoto nyingine ambayo huwakumba watoto hawa ni unyanyapaa kutoka kwa jamii na wanafamilia wa karibu, kutengwa na wanafunzi wengine wa kawaida, hali inayotajwa kupunguza kujifunza kwa watoto walio na ulemavu. Katika shughuli nyingi za michezo na burudani, watoto wenye uziwi hawapewi nafasi sawa. Ukosefu wa mawasiliano sahihi huwafanya wasielewe na kuacha kushiriki katika shughuli nyingi za michezo na burudani. Watoto wenye uziwi hawapewi nafasi sawa. Ukosefu wa mawasiliano sahihi hufanya wasielewe na kuacha kushiriki katika michezo na shughuli za kijamii kwa kuwa hawawezi kutumia lugha na mazungumzo kama watoto wengine.
Kwa mujibu wa takwimu zilizopo, ni 30% za watoto wenye ulemavu wa kusikia wanaopata nafasi ya kwenda shule, ikiwemo shule za kawaida na shule maalum, huku changamoto kubwa ikiwa ukosefu wa vifaa vya usikivu, kuwepo kwa walimu wachache wenye ujuzi wa lugha ya alama, pia vitabu vya lugha ya alama. Zaidi ya 50% ya watoto hao wamekuwa wakipitia unyanyasaji wa kihisia, jinsia na kimwili kwa sababu jamii imekuwa haiwaelewi na pia kutokana na ukosefu wa elimu juu ya changamoto au ulemavu wa kusikia. Katika afya, watoto wenye ulemavu wa kusikia wanapata changamoto kubwa sana kupata elimu ya kiafya pia ya kijinsia, huku 20% hadi 30% ndio wanapata bahati ya kupata elimu sahihi ya afya.
Serikali na wadau wa elimu wanapaswa kuwekeza katika mafunzo ya lugha alama kwa walimu na wanafunzi ili kurahisisha mawasiliano shuleni kwa kujumuisha lugha ya alama kwenye mitaala ya kawaida ili watoto wote wajifunze lugha hii. Ni muhimu kuanzisha shule zinazojumuisha watoto wenye uziwi na wale wasio na uziwi. Na kwa upande mwingine, hii itafundisha watoto wengine umuhimu na uvumilivu na kuelewa tofauti ya kila mmoja. Jamii inapaswa kushiriki katika kampeni za kuongeza uelewa kuhusu uziwi na kusaidia watoto wenye uziwi kupata nafasi sawa za elimu, michezo na burudani. Hii inaweza kufanywa kupitia vyombo vya habari, shule na makongamano. Watoto wenye uziwi wana ndoto na malengo kama watoto wengine. Tunapohitaji kuwapa elimu bora na kuwashirikisha ipasavyo katika jamii, tunajenga msingi imara wa mustakabali wao. Sote tuna jukumu la kuhakikisha watoto hawa wanapata fursa sawa za kukua, kujifunza na kuwa sehemu ya jamii yetu. Kila mtoto ana thamani na kwa pamoja tunaweza kuvunja vikwazo vya kutoelewana na kutoeleweka na kuijenga jamii yenye upendo na usawa kwa watoto wote bila kujali hali zao. Jina langu ni Binti Mfalme Rukia Mohamed kutoka Kasri la Kikeke, Crown Media. Naam, studio tumepata fursa na bahati kubwa sana kuungana na Charles Kenneth Sichwale ambaye ni mwanafunzi mwenye ulemavu wa uziwi, lakini hajaja peke yake, amekuja na mkalmani ambaye pia ni mwalimu James Yona. Karibuni sana. Karibuni kwenye Kasri.
Asante.
Karibuni Crown Media.
Asante sana.
Naam, Charles, mambo, habari?
Safi.
Unajisikiaje kuwa Crown?
Safi.
Unafahamu Crown Media?
Ndiyo, naifahamu.
Safi sana. Swali langu la kwanza ni kuhusiana na changamoto unazozipata kama kijana mdogo kwenye mawasiliano kwa ujumla.
Na changamoto katika upande wa mawasiliano ni kama napokuwa mazingira ya nyumbani, ni ngumu sana kuwasiliana na watu ambao wanasikia.
Okay.
Mawasiliano ni shida kwa sababu watu wengi wanakaida kuniita kama bubu, lakini vile vile wanatumia mawasiliano ya kuzungumza ambapo mimi natumia lugha ya alama
Okay.
na siwezi kuzungumza. Kwa maana hiyo ni changamoto.
Kwa sasa hivi mitaala ya elimu inaelekeza kwamba shuleni kuwe na wakalimani ili kuleta huu ujumuishi, lakini pia labda mahospitalini na maeneo mengine ya umma. Kwa kiwango gani inakusaidia wewe kujiona uko karibu na jamii tofauti na ilivyokuwa vile mwanzo?
Changamoto bado zipo nazozipitia, kwa sababu katika upande mzima wa utekelezaji kama ni wakalimani hawapo kama jinsi ambavyo nasemwa,
Okay. Nimeona kitu.
Anaendelea kuongea.
lakini vile vile hata katika vyombo vya usafiri usumbufu upo kwa sababu watu hawafahamu lugha ya alama.
Okay. Nimeona kitu cha tofauti kwa Charles hapa. Naona anaweza kuongea. Yes. Mimi binafsi nikimwangalia mdomo naweza kumuelewa. Kuna utofauti gani hapo? Ni kwamba wewe unaweza kumtazama mtu alafu ukamjibu bila kumsikia?
Au alipata uziwi akiwa mkubwa?
Mkubwa.
Nilipata hali ya uziwi nikiwa na umri wa miaka 8.
Okay.
Kwa hiyo kwa hali hiyo ni lazima niwe makini katika kumtazama mtu mdomoni anapokuwa anazungumza na mimi, lakini vile vile anapozungumza kwa kutanua lips za mdomo zaidi ni rahisi mimi kuweza kumuelewa.
Safi sana. Kupata uziwi kwa umri wa miaka 8 manake ulikuwa na uwezo wa kusikia kabla na ukapata tu tatizo baadaye. Kutoka kwenye mtu aliyekuwa anaweza kusikia vizuri na kuja kwenye hali ya sasa hivi, kuna kuletea mkanganyiko gani wa hisia au unaweza kuelezea vipi mabadiliko hayo?
Najisikia kawaida tu kwa sababu ni mpango ya Mungu mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Shule anayosoma ni shule ya watu wenye mahitaji maalum wote ama ni shule ambayo ni ya watu wa kawaida lakini wanawachanganya na watu wenye ambao watu wenye uziwi?
Shule nasoma ni Mzambalauni ambapo tunasoma ni mchanganyiko na wengine wanaosikia. Kuna madarasa ambayo yana watoto wenye hali ya uziwi, ambapo pia kuna madarasa mengine ya watoto ambao wanasikia. Kwa hiyo ni madarasa special, hawachanganywi.
Hawachanganywi. Okay.
Bila shaka Charles, hii inakusaidia kujiona kwamba uko jirani na watu kuliko labda ungetengwa peke yako. Kama ulivyoelezea mwanzo kwamba kuna changamoto kadhaa. Unadhani nini kifanyike ili kupunguza hizi changamoto, hususan kuto watu wengine wa kawaida ambao wanasikia ambavyo hawafahamu lugha ya alama? Labda nini kingine kifanyike zaidi ili walau kuwe na mazingira rahisi?
Katika Kwa mfano katika shule yangu ninasoma,
Mm.
kwa upande wa watu wenye hali ya uziwi kuna utofauti mkubwa sana katika mambo mazima ya kielimu na kadhalika, kwa sababu kwa upande mzima wa viziwi tunategemea vitendo zaidi,
Mm. Mm.
na mahitaji vile vile tunakosa kadha wa kadha kwa sababu ya hali ambayo tulionayo, kama kompyuta
Mm. Mhm.
na vitu vinginevyo kama cherehani,
Mhm.
kwa sababu yote hiyo vinahitajika ili sisi tuweze kusoma kwa vitendo zaidi. Kwa hiyo tunategemea vitendo zaidi kuliko mifumo hii ambayo iliyopo kwa saizi.
Mwalimu, mimi natamani kusikia kutoka kwako. Wewe unaishi na hawa watu, ni mkalimani, lakini pia unafundisha.
Yeah.
Kama alivyoeleza Charles, kuna changamoto kadhaa. Labda wewe kwa kuwa unakaa karibu kabisa na watu wenye uziwi, unadhani nini cha zaidi kinaweza kufanyika labda na serikali na wadau ili kupunguza angalau hizi changamoto zaidi?
Na jambo la kwanza kabisa ni elimu.
Mhm.
Elimu kwa maana kwamba mazingira rafiki. Mazingira rafiki mojawapo ni mtazamo wa watu. Kwa sababu jamii kubwa hii ni jamii ndogo, alafu kuna jamii kubwa hii nyingine. Kwa hiyo elimu inahitajika kwa maana kwamba watu waweze kueleweshwa kwamba kuhusiana na jamii ya watu wenye hali ya uziwi na namna gani pia kuwachukulia. Lakini vile vile pia miundombinu inahitajika, miundombinu rafiki, kwa sababu changamoto kubwa watu wenye hali ya uziwi ni mawasiliano. Kwa hiyo na kwa sehemu kubwa vikwazo vingi kwa wao, wanashindwa hata kupata huduma kadha wa kadha, na hiyo ni kwa sababu ya mawasiliano. Sio kwamba yeye hawezi kwenda labda kupata huduma za kijamii, sijui kwa sababu gani, lakini issue ni mawasiliano, kwa sababu anapokwenda ili apate huduma anahitaji kuwasiliana na lugha yake ni lugha ya alama, na jamii anakwenda ili kusudi iweze kumpatia huduma haifahamu lugha ya alama, inakuwa ni changamoto zaidi.
Mm.
Kwa hiyo serikali, wadau na watu wote kwa ujumla, ni vyema tukaitazama lugha ya alama na kuichukulia kwamba ni lugha tu sana lugha nyingine, tupate kujifunza ili jamii hii isijihisi kwamba tumeitenga.
Tumeitenga.
Yeah.
Mwalimu, inachukua muda gani kumfundisha mtu lugha ya alama akaelewa vizuri?
Lugha ya alama binafsi naona kwamba ni lugha tu sana lugha nyingine. Kwa hiyo kichwa cha mtu naweza nikasema.
Mhm. Okay.
Yeah.
Mwalimu, kuna shule zile ambazo wako watu wenye uziwi peke yao na kuna zile shule ambazo ni mchanganyiko za watu ambao wanasikia na wapo viziwi ambao wamewekwa pale.
Yes.
Unadhani yapi ni mazingira rafiki zaidi, wakatengwa peke yao kwenye shule za kwao peke yao ama wakachanganyikana na watu wanaosikia?
Swali hili mara zote ni kwamba inategemea na miundombinu, kwa sababu mimi mwenyewe pia nimesomea shule ambayo ilikuwa ni mchanganyiko.
Mhm.
Nimesomea Blue Boys Technical School.
Yes.
Tulikuwa na watoto wenye hali ya uziwi.
Mm.
Watu wenye hali ya uziwi wanahitaji vitendo zaidi. Yaani wanahitaji kusoma kwa vitendo. Kwa hiyo wachanganywe, watengwe, lakini wanahitaji practical kwa sehemu kubwa, kwa sababu mfumo wa elimu yetu kwa wao sio rafiki in such.
Mm. Sio rafiki.
Wanahitaji vitendo zaidi kuliko maneno.
Maneno.
Yeah.
Mimi
Kwa hiyo unataka kusema ni bora wakiwa peke yao ama wakichanganyikana na watu wengine?
Wachanganywe, watengwe, vyote sawa, lakini vitendea kazi viwepo vya kutosha.
vitendea kazi viwepo.
Yeah, inakuwa ni njema zaidi. Yeah.
Inakuwa ni ngumu ama rahisi kiasi gani kuanza kumfundisha? Kwa mfano kama Charles, yeye amepata uziwi katika umri mkubwa, walau ameshazoea kuongea, lakini vipi kwa yule ambaye anazaliwa akiwa hasikii kabisa?
Anazaliwa ambaye hasikii kabisa. Katika namna ya kuwafundisha na kuwa nao, utakuja kutambua kwamba Mungu ametumba kwa namna ajabu na kutisha.
Mm.
Kwa hiyo madaktari wenyewe wanajua kwamba mtoto anapozaliwa kichwa chake huwa ni plain, hafahamu chochote.
Mhm.
Kwa hiyo unapoanza kuwekeza kidogo kidogo, mwisho wa siku anakuwa yule ambaye unataka awe. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana. Haijalishi kwamba amezaliwa na hali ya uziwi, lakini unamweka katika mazingira gani, inawezekana. Vyovyote vile inawezekana. Yeah.
Mimi na swali kwa Charles.
Yes.
Unashiriki michezo yoyote au una kipaji gani? Aha.
Mi binafsi nina kipaji kikubwa.
Ehe, kipi hicho?
Mimi na uwezo wa kucheza.
Okay. Aha.
Anaweza kutuchezea hapa?
Ah. Aha.
Ninaweza ninacheza kama kwaya, lakini pia nacheza mpira.
Eh.
Yeah.
Unapocheza mpira unawezaje kuwasiliana sasa na wenzako mkaelewana ili usikosee au kasababisha labda mkafungwa? Unafanyaje?
Tunapokuwa katika kucheza mpira,
Eh.
kwa sababu tunakuwa na jezi, lakini pia tunakuwa na kiongozi.
Mhm. Mm.
Yeah. Kupitia kiongozi huwa kuna alama ambazo tunazitumia.
Mm.
Kwa hiyo ikiwa kwamba nitakosea inajulikana, ni rahisi kuweza kudetect.
Mhm.
Yeah.
Haya, kipaji chetu cha kucheza unawezaje sasa kujua ucheze wapi, ukae kwenye biti, unawezaje Chazi? Hebu nishangaze kwanza.
Hiyo ninaweza tangu nikiwa mtoto mdogo,
Okay.
kwa sababu
Mm.
mama yangu alikuwa ni kama mwalimu kwangu, akiniongoza kanisani kwa maana ya kwaya.
Mhm.
Yeah.
Okay.
Tunaweza kuweka wimbo hapa Chazi ukacheza?
Lakini kwa baadaye, baada ya kupata hali ya uziwi inakuwa ni changamoto, lakini kwa sababu tunacheza kwa vitendo ni rahisi.
Mm, okay, okay.
Yeah.
Tunaweza kuweka wimbo hapa Chazi ukacheza?
Aha.
Inategemea na nyimbo. Kwa nyimbo ambazo nazikumbuka labda kwa zile beat inawezekana, lakini sasa hapana.
Okay, okay, okay.
Yeah.
Lakini pia tumeona mwalimu, tumeona kuna mazingira rafiki hususan kwenye kwaya. Sasa nimeelewa kwa nini Chaza anapenda kwaya.
Yeah.
Siku hizi, sio siku hizi, miaka hivi karibuni ukiangalia kwaya Imani kunakuwa kuna mkalimani pembeni. Kasehemu kadogo anaelekeza. Sasa kwa sisi tunakuwa tuelewi kwa nini inakuwa hivyo.
Yeah.
Lakini sasa kama Charles kweli anaweza kucheza kwaya, nimeelewa kwa nini anaweza kucheza kwaya sasa.
Yeah. Asante sana Charles na mwalimu kwa kuja Crown Media. Hapa ni nyumbani. Nadhani na sisi Crown Media tumefurahi sana kuwa sehemu ya kuhitimisha wiki ya viziwi, na tumefurahi kusikia mchango wenu na elimu yenu kwa jamii, na tunawatakia yote mema.
Mhm. Yes.
Karibuni tena, hapa ni nyumbani.
Na tumefurahi sana kuongea na Charles. Imani haijui.
Hii najua ni
Hii ni makofi.
Hii ni makofi.
makofi.
Makofi, yeah.
Yes. Asante, unasemaje?
Asante ni
Asante.
Asante.
Yeah.
Asante sana Charles, tunakutakia masomo mema.
Alafu okay ni hivi, sawa.
Ukaishi ndoto zako.
Sawa. Okay. Yeah.
Oh, sawa.
Sawa.
Basi Charles, poa bwana, nipe 5.
Na mimi.
Asanteni sana.
Crown Media.
Haya, asante.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.